Geita wanatumia visima virefu vya maji. Tunawashauri wale wenye visima wote waweke kinga ili watoto wasiingie, wale watoto wasifike maeneo ya vile visima. Ikiwezekana wafunike kabisa ili waache mlango kidogo tu kwa ajili ya kuchota maji kwa ajili ya matumizi yao.
Tukio waliniambia wameshapiga simu fire, lakini fire ilichelewa kama dakika 20, kiasi kwamba hata fire ingekuja wasingewahi, wangekuta maiti. Kwa hiyo na ukiangalia hapa eneo la tukio lilipotokea na ofisi ya fire zilipo ni kama mita 350, lakini wamepiga simu wamekuja hapa baada ya dakika kama 20. Sasa ningeomba hata fire au serikali wakaangalia vijana kama hawa ndio wa kuwachukua wakawaendeleza.
Baadaye tena nikasikia taarifa kwamba mtoto kadumbukia kisimani. Kwa ndo nikawa nimetoka nje haraka kutafuta usaidizi hapa, nikawa nimekosa watu. Mimi sio mzoefu sana kihivyo, lakini nikakimbilia tu hivyo nikajitahidi, ndo nikawa nimezama kisimani mle. Nikawa nimeingia kwenye kisima kwenda kumtoa mtoto. Nimeshuka paka chini, sijui hata nilishukaje, lakini nilijikuta tu nipo chini. Mtoto nilimkuta kwenye hatua kidogo, nilimkuta kabisa ameshazilai, akawa nahisi amepoteza fahamu kabisa. Akawa ameshazama chini, nahisi kama akawa amedumbukia amerudi juu ndo ashuke chini. Kwa hiyo mimi nilikuta kama shati ndo inaenda kwa chini. Kwa hiyo mimi ndo nikafanya kitendo cha kuishika ile shati.
Hajui kama kuna vijana wengine wako mle kwamba wameshuka wamo wengine. Huyu kijana sasa yani akakosa balance, mikono ikawa inatetemeka na miguu imeshaishiwa nguvu na mtoto anaye. Bahati nzuri yule kijana wa bodaboda akawa yuko karibu yake, ndo akamwambia wewe mpandishe, mpandishe. Akamshika tena kwa mkono mmoja kumpasia huyu wa juu. Aya, walipopasiana hivyo tena huyu Yohana akatoka huku chini akamzunguka huyu kwa nyuma akamchukua, akaenda akampa tena yule mwingine aliyeko juu, ndo walivyomsaidia huyu mtoto.
Kisima hiki nimekijengelea na kina urefu wa futi kama 45, 48, 45, 48. Ni kisima ambacho huwa napata maji ya kunisaidia hapa nyumbani kwangu, na kina mfuniko kiasi kwamba si rahisi mtu kuingia au mnyama kutumbukia katika kisima kile.
Kwa kawaida alipotumbukia majini nadhani alijikwaruza sehemu fulani kichwani, alikuwa na vitu kama mikwaruzo, bruises, ambayo sio majeraha makubwa kama cut wounds hivi, bali alikuwa na hizo bruises, lakini hizo zinaweza zikawa covered na matibabu ambayo tumempatia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.